Elezea shida yako.
Bwana Chief, huyu hataki kunigawia mali.
Shida ni gani hapa?
Na mimi nishaanza kuzeeka.
Yaani unakuja kwa chief, unakuja kwa ofisi ya chief, eh? Huyu hataki kugawia mali. Huyu ni nani?
Si ni baba?
Hataki kugawia mali namna gani?
Sasa nimekaa naye miaka yote hapa nyumbani. Wale wengine washaenda huko Nairobi, nikaachwa na yeye huku. Hataki kunigawia mali, nikimwambia baba, nataka hapa kashamba tuuze tuende tujenge, nijenge mahali. Anakataa. Sasa nitafanya nini?
Sasa bwana Chief, huyu kijana nimesomesha yeye.
Aha.
Mimi mwenyewe sijasoma. Unasikia?
Like father like daughter, ah, the son.
Mimi nimesomesha yeye. Amekataa kusoma. Walimu wakaniambia ako criminal sana.
Sasa kama wewe kusoma.
Anavutaga banki. Baada ya kumaliza shule, alioa bibi saba. Kati ya hao bibi saba ana hata sahi moja penye tunaongea na yeye. Sasa mtu kama huyu nitamgoaje shamba?
Lakini niko na watoto. Lakini niko na watoto.
So
Uko na watoto wenye iko nje?
Eh.
Hata mimi nashuku wewe sio mtoto wangu.
uko na miaka ngapi kijana?
32.
32.
Eh.
Na tayari umeoa wanawake wangapi?
Saba. Nilianza kuoa nikiwa na miaka 20, 20.
7. So hiyo mali unataka kugawiwa hiyo unataka kupeleka wapi?
Sasa hawa bibi wote wanaenda juu ya sina mali. Tunaishi nyumba moja tukiwa na baba. Sasa tunaamka nyumba moja si wote.
Bwana Chief, ningegawia hiyo shamba hata sasa hiyo ingekuwa ishauza.
Nani ameoa nikiwa na yeye?
Ndio maana mimi nimekataa kugawia hiyo shamba.
Hebu niambie kijana.
Mimi akinigawia nitakaa maisha
Kama
Hakuna maisha mzuri utakaa.
sikia,
Ni ile shida tu ndio utaendelea kuleta nyuma umeleta kwa shule.
mzuri.
hebu kitu nashindwa kuelewa. Baba si alikupeleka shule?
Eh.
Sababu gani alikupeleka shule?
Nikasoma. Lakini pia yeye si alishindwa.
Mimi sijawahi ingia kwa shule kijana.
So kama alishindwa na wewe ulishindwa kusoma.
Eh.
Niko na shamba.
Like father like son.
Mbona umesoma na una shamba yako wewe?
Sasa si ni wewe ulizaa huku nigawia kitu. Kama ungenigawia si ningekuwa mbali.
Ndio maana bibi wa saba ulikuwa unachukua wapi? Hata sasa nasikia ukiambia bwana Chief ya nane ndio unatafuta.
Eh, nane. Sasa ukinipea mali nitaenda kuoa nane.
Sasa hizi wewe kijana, oh, hakuna maisha rahisi unakaa.
Ndio nikae maisha rahisi sasa. Nikae maisha soft.
Kijana, wacha nikwambie.
Bwana Chief.
Sasa unafikiria ukikaa na baba yako kama wewe ni mkali, amuonyeshe adabu ama heshima, mtaelewana kweli?
Sasa kama yeye hata kama yeye hataki kunipea mali, sasa si ni yeye alinizaa.
Atakupatia mali namna gani kama umuonyeshe heshima?
Ndio nimekusaa.
Mama alikufa, sasa nitafanya nini?
So yeye kukuzaa akupeleke shule ukatae shule, so ni umlazimisha afanye vile unataka.
Eh. Eh, mimi si mtoto wake.
Bwana Chief.
Amekupeleka mpaka shule ukakataa shule.
Sasa ningesoma na pia yeye kusoma.
So kwa hivyo unashindana na baba yako kwa sababu hakusoma na wewe hutaki kusoma.
Eh, mimi sitaki masomo.
My friend, wacha nikwambie mzee,
Mimi anigawie mali tu, kila mtu aishi kivyake.
wacha nikuadvise. Lazima mtoto aheshimu wazazi wake. Ukitaka ugawiwe mali, kama mzee amefanya juhudi akakupeleka shule na ukashindwa na shule, ni nini kubwa mzee anaweza kupatia?
Ndio sikiza Chief.
Ni nini kubwa mzazi anaweza kupatia apart from masomo? Na hiyo yote umeshindwa. Sasa kijana, wacha nataka kukuadvise. Enda kaa chini na mzee wako, muongeleshe vizuri. Ukimuongelesha vizuri, mzee hatakuwa nini mtu mbaya kabisa ashindwe kukugawia mali yako. Mzee atakugawia mali yako. Lakini kama umuonyeshi heshima, hata mimi kama wewe ni mtoto wangu, eh?
Anaoa bibi saba, sasa anatafuta ya nane.
Yaani kwa hii umri yako ushaoa bibi wa 7.
Anatafuta ya nane kuchukua wapi?
Uko na watoto wangapi?
Saba.
Hana hata moja.
Saba lakini walienda.
Iko wapi?
Wasi walienda na
Unahesabu na hakuna kwetu. Unahesabu kusema kuna watoto saba na hakuna kwetu.
Na
Kuna mtoto ako kwetu.
Fanya hivi.
sasa si wanaenda.
Sasa fanya hivi.
Wanaenda juu yako.
Wacha mimi niwasaidie. Kitu naweza wasaidia, nyinyi wawili muende mkae chini, muelewane.
Ndio bwana.
Hebu wewe wacha na yeye juu tumeelewana
Eh?
Hatuachi, kaa hapa.
nikiwa wawili. Mimi nimeenda.
Si ulikuwa umeleta hapa. Si ulikuwa umeleta hapa.
Mimi nimeenda.
Eh?
Sasa bwana Chief angalia.
Sasa huyu atasaidika, huyu mtoto wako atasaidika namna gani?
Mimi sijui hiyo ndio criminal ilishindwa mpaka walimu wanasha kuletea mimi kwa boma. Hii mtoto yako ni criminal.
Enda kalisha mzee, fanya hivi, enda kalisha tu mtoto wako chini polepole, muongeleshe.
Ndio. Ndio.
Lakini jaribu kugawia yeye mali yake. Asiingilie kwa ujangili. Ukimwacha hivyo, anaweza ingilia kwa mambo mbaya mbaya.
Naye akioa bibi moja, mimi nitagawia. Akikaa nione amekaa vizuri, mimi nitagawia.
Hiyo mzee sasa wewe, hiyo ni juhudi yako. Enda fanya hiyo juhudi.
Sasa mtoto kama huyu analeta mpaka kwa chief. Mimi bado peleka yeye.
No, hajafanya makosa kwa sababu yeye ukiona amekuja kwa chief ni ile alikuwa anataka kuleta peace between wewe na yeye.
Ndio.
Ndio unaona amekuja. Hajakushtaki kwa nia yote mbaya.
Ndio.
Ah. Kwa hivyo fanya hivi, enda kaa na mtoto wako chini, muelewane.
Sawa bwana chief.
Mkishaelewana, kama ni kugawia yeye shamba yake, mgawie pisi yake. Akipenda kuharibu sasa hiyo utakuwa umemalizana naye. Sawa sawa?
Sawa sawa bwana chief.
Okay.
Haya, hakuna shida.
Haya sawa.
Haya, asante.
Wewe tuonane.
Haya.
Okay.
Karibu.